Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuonyesha upishi wa biskuti za custard. Ni nzuri sana, unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yanayohitajika ili kukamilisha upishi huu. Kwa ambao ni wageni katika channel yangu, ni wakumbushe tu msisahau kusubscribe, kulike, kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia. Let's do it guys. Chukua siagi gramu 250 na utaiweka katika sufuria ambayo iko jikoni. Kama itakuwa ina maji tu unachemsha ili kupata kuyeyusha siagi yako mpaka iyayuke kabisa, au unaweza ukaiyeyusha kwa kutumia microwave pia. Na baada ya hapo ikishayeyuka kama unavyoiona, utachukua sukari gramu 250 na kuweka katika siagi yako kama unavyoona, na utaichanganya vizuri mpaka utakapoona sukari imeyayuka, imelainika vizuri ndani ya siagi na imechanganyikana vizuri. Unaweza ukatumia mashine kufanya process hii, sio lazima kufanya na mkono. Na baada ya hapo utachukua vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula kama unavyoona na kuweka katika mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utachanganya vizuri, then utachukua custard powder gramu 250 utaweka katika mchanganyiko wako na utachanganya vizuri kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua unga wa ngano robo kilo, nayo pia utaweka katika mchanganyiko wako na utaendelea kuchanganya vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Na kama nilivyosema, biskuti hizi ni rahisi. Urahisi wake unakuja, ingredients zake zote ni kipimo kimoja, huwezi kuchanganya. Vyote nimetumia robo kilo robo kilo, kasoro vanilla extract tu ndio nimetumia kijiko kimoja. Kwa hiyo kama utataka kupika ya kilo moja, biskuti zako za kilo moja, kwa kila kitu utaweka kilo moja. Kama utapika za nusu kilo, kila kitu utaweka cha nusu kilo, kasoro vanilla extract tu. Na pia unaweza ukaweka hiliki instead of vanilla extract, ni mapendekezo tu. Na baada ya hapo utaandaa chombo chako cha kutengenezea biskuti. Kama utakuwa na kifaa maalum cha kutengenezea biskuti, utaweka mchanganyiko wako. Kama hauna, utatengeneza madonge tu, utashape vyovyote vile kwa mikono unavyopendelea. Unaweza ukaangalia video zangu za nyuma, nimetengeneza biskuti za kama aina mbili hivi. Kwa unaweza ukaangalia jinsi ya kutengeneza shape tofauti tofauti bila kutumia mashine. Na baada ya hapo utakata unavyopendelea, utadesign utakavyopendelea. Na kama utatengeneza za kawaida za kukata na mikono, unaweza ukaweka zabibu kavu kama mimi hapa ninavyoonyesha, na utazifanya hivyo duara, then utafanya bapa, inakuwa na shape nzuri tu kwa ambaye atakuwa hana mashine ya kutengenezea biskuti. Na baada hapo huku utakuwa umewasha oven lako mpaka nyuzi joto 180 centigrade. Na baada hapo utaoka biskuti zako kwa muda wa dakika 15 tu. Na kama unavyoziona biskuti zangu ziko tayari. Hapa ukipata kikombe cha kahawa, cha chai, una enjoy na kuenjoy. Sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia. Tutasikilizana tena siku za mbeleni. Kwaherini, muwe na siku njema.